Natambua mateso ambayo mmeyapata wazazi wangu. Natambua maumivu ambayo mmeyapitia. Ni nadra sana mtu kufahamu. Najua anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Natambua kwamba leo dumu la maji unanunua kwa shilingi 800. Tunatambua leo badala ya kutumia fedha hizo kwa shughuli zingine za kimaendeleo, badala ya kutumia muda mwingi kujiletea maendeleo, mnatumia muda mwingi kwenda kutafuta maji. Isijengeke tabia mtu wa Same kunywa maji na mifugo ikaonekana ni haki yake. Sisi ni Wizara ya Maji, si Wizara ya Ukame. Na tumeona changamoto ya ucheleweshaji mradi huu ulikuwa ni wakandarasi. Lakini Mheshimiwa Rais amesema, viongozi wangu fanyeni maamuzi.
Katika swala zima la miradi ya maji ambayo haikamiliki, tunatuma salamu kwa wakandarasi kote nchini. Miradi ya maji ambayo haikamiliki kwa wakati, sisi tutaichukua na kuikamilisha wenyewe. Hilo ni la kwanza, na mfano ni huu mradi mkubwa kati ya miradi mikubwa mitano nchini. Sisi Wizara ya Maji hatutachelewa kuchukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kuwapokonya wale wakandarasi ambao wanachelewa kuikamilisha. Tuna uwezo na kazi hii tunaiweza na tutaifanya bila shida yoyote. Naomba niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same na wananchi wa Korogwe.
Ni maji ya shilingi 1000 ndoo, lakini ni kwa ajili ya maji mazuri ambayo yametoka katika kiwanda chetu cha kule milimani ambacho kinaitwa Pare Mountain, ambacho ndicho tunachopata maji kwa ajili ya kunywa. Maji ya hapa hayafai kunywa. Tulikuwa tunapata shida ya maji ambayo imetupelekea mara nyingi tukashindwa kufanya kazi zingine kwa ajili ya kufuatilia maji. Lakini si kwamba kwa sasa hivi ni kazi ngumu mno, maana yake unakuta unaweza kupata mara moja kwa wiki na utegemee tena hiyo siku ambayo utakayotaraji kupata tena maji kwa ajili ya mahitaji ya kila siku. Na malalamiko hayo, kwa maana mimi kwa nyumbani kwangu napata mara moja kwa wiki. Lakini kwa wengine ambao nasikia kama wiki zilizopita unakuta watu wana wiki kama 3 hawajapata maji, kwa maana wakawa wakizunguka huku na kule kwa ajili ya kuipata maji.